Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kupata hapa. Hii ilikuwa ni press ambako WOLPER alikuwa akizungumza na waandishi wa habari na akazungumzia pia kuhusiana na issue ambayo iliweza kutokea ya mume wake pamoja na Harmonize kuweza kupigana na bwana kuweza kuchimbana mikwara, watu wakasema Harmonize nusu ampige Rich Mitindo na vitu kama hivyo. So mume wa WOLPER pamoja na Harmonize wote WOLPER anawafahamu vizuri kwa sababu wote walishawahi kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa akaanza kwa kudai kwamba Makonde, akamuita Makonde, anasema kwamba ni mtu ambaye siku zote akipenda waga anapenda sana, yaani waga jamaa anajua sana kupenda, kitu ambacho pia hata watu wameweza kusema WOLPER amefanya vibaya kumsifia Harmonize, lakini wengine wanasema ex mpe maua yake kama alikuwa ni ana mazuri. So WOLPER anasema Makonde anajua sana kupenda, anapenda sana, lakini ni mtu mwenye wivu sana. Kwa hiyo kama ilitokea kweli mume wake WOLPER ambaye ni Rich Mitindo alizungumza na Posh Queen, Makonde akachukia, WOLPER anasema hiyo ni kawaida yake. Yaani waga ni mtu ambaye anapenda sana alafu waga anakuwa ni mtu wa wivu sana. Lakini pia akaja akasema mume wake ni mtu ambaye ni mpole sana, hajui kuongea, ni mpole mstaarabu sana. Kwa hiyo anashangaa kuona eti watu wanasema mume wa WOLPER ambaye ni Rich Mitindo alijibizana vibaya na Harmonize, kitu ambacho WOLPER anadai hakiamini kwa sababu mume wake ni mpole sana. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, hapa kwenye Mange Kimambi akaja akichukua kila kipande ambapo pia anasema kwamba WOLPER akasema kwamba mimi waga ni mtu ambaye nafuatilia sana kuhusiana na habari za udaku. Kwa hiyo anasema hiyo habari ya mume wake kugombana na Harmonize hakuweza kuletewa na mtu, bali aliipata mwenyewe. Anasema waga na kifekero chake ambacho waga anakitumia kwa Mange Kimambi huko, akamuita mshenzi yule, ananiliaga sana bukubuku zangu. So anasema yeye udaku waga anaupata moja kwa moja kupitia simu yake, na waga haletewi na watu, kama ambavyo tunafahamu star wengi wanasema mimi sikuona, lakini kuna mtu aliniambia. Unajua si, lakini WOLPER anasema mimi waga na tafuta udaku mwenyewe. Ni shabiki wa hayo mambo ya udaku, anapenda udaku. So kitendo cha WOLPER kusema yule mshenzi ananiliaga sana bukubuku zangu ambaye ni Mange Kimambi. Sasa akaja hapa Mange Kimambi akasema mtu anayeruhusiwa kuniita mimi ni mshenzi au mimi mshenzi ni anasema kwamba na nikawa mpole, anasema kwamba na kuendelea kumnyenyekea ni yule ambaye analipia app yangu tu. Anasema yani hapo matusi yanakuwa hayaumi sana, ila kwa kweli nimeamini mume wake ni mpole, mume wake WOLPER ni mpole. Hapo kwa kusema Makonde anajua sana kupenda, ingelikuwa jamaa mwingine leo angebondwa shogangu kinyama. Anasema thank you so much for your support my love. Nifa akija kwenye turmeric yako nitakuwa na wewe mpaka mwisho wa vita. So Mange Kimambi ameweza na kumwahidi WOLPER baada tu ya kusikia kuwa WOLPER waga anafuatilia sana umbea wa Mange Kimambi. Mange Kimambi amefurahi sana. Pia akaja akasema kwamba huyu akaja akasema pia kwamba anasema mteja wako huyo ana fekelo lake. Akaja akasema pia kwamba dada Mange, naomba umchambe mke wangu kwenye kugawa futari, tambi nyingi sana anaweka upande wa ndugu zake. Pia akaja akasema pia kwamba kama ex ni mzuri mpe maua yake, usiwe mnafiki. Mimi ex wangu mzuri kuliko bwana wangu wa sasa. Ni vile ex mama mkwe, mama yake alikuwa mkorofi, ila ningeganda pale bwana. Kuna maex wazuri nyie. Naona bwana. So huyo Anasema kwamba yeye ex wake kiukweli alikuwa na utu kuliko bwana wake wa sasa hivi. Naona bwana, na anasema ni tatizo tu lilikuwa ni mama mkwe ndo kidogo alikuwa kidogo shida. Lakini anasema laiti kama yasingelitokea hayo mazenge yangelimganda ex wake kweli kweli. Akaja akasema pia kwamba una uhakika na hii akaunti kwamba una uhakika na hii akaunti mume anaijua shoga yangu. Yakaja akasema pia kwamba mume akiona hii comment umeisha. Yakaja akasema pia kwamba anaijua haswa, tena mimi namwambiaga akitaka ageuke nimpe sifa. Anasema kwamba na sio anasema kwamba tena mimi humwambiaga akitaka ageuke nimpe sifa. Anasema na sio mzuri, sio mnafiki mimi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwa kwetu, anasema kwamba kwa watu wanaojua huyu Wolper, wanaomjua huyu Wolper, anapitia mengi sana kwenye ndoa yake. Ukisikiliza tu huyu Rich Mitindo ni kama ana mambo mengi mno. Yakaja akasema pia kwamba hata mimi nahisi hawapo vizuri, ni vile tu mambo ya ndani wanayaficha. Yakaja akasema pia kwamba umeelewa kama mimi aisee, kwa nini hana wivu na mkewe? Anasema kwamba na kwa nini anakuwa mpole hata kama kuna kosa anapiga kimya. Anasema hivyo vitu sasa ukiviona kwenye mitandao unaanza kujiuliza huyu vipi? Yakaja akasema pia kwamba yule bado Yankee, Wolper alifosi ndoa na kuzaa chapchap, kukimbizana na umri wake. Yule dogo hawezi kutulia sasa hivi hadi afike kwenye miaka 40 huko. Anasema kwamba ambayo sio leo. Yakaja akasema Wolper kwa Rich Mitindo alipuyanga pale, alipata pressure hadi amkumbuke ex wake. Pale atapata pressure hadi amkumbuke ex wake. Yakaja akasema pia kwamba wanaume wapole nao sio wa kuamini mjue. Yakaja akasema pia kwamba mmetushutukia si ndivyo? Yakaja akasema sio watu, ndio mambo yao ya chini chini kama nyoka vile. Yakaja akasema mjue wapo kwamba mjue Wolper kamoyo kana upwiru kwa Makonde. Yakaja akasema pia kwamba ila tuacheni utani bwana, hata kama mume mpole ndio akamsifia ex wake kwenye public. Kama ndoa ziko hivi na mie mwaka huu inshallah naomba niolewe. Yakaja akasema inaonekana ana makasiriko na mumewe ndo kama anamkomoa hivi. Kwa sababu ni du, japo mumewe naye ni mjinga tu, kutwa kuzunguka na kina Whozu kwenye full moon party, anaacha familia yake, kuna kitu hakipo sawa. So ndio hivyo.